Timu ya wakaguzi ya utayari wa nchi za Tanzania, Kenya na Uganda kuwa mwenyeji wa AFCON 2027 kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu barani Afrika CAF imehitimisha ukaguzi wao salama Agosti 2 mwaka 2023 Zanzibar kwa kikao cha majumuisho ambacho kilichoongozwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Ndugu Saidi Yakub. Akizungumza mara baada ya kikao hicho, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania Bwana Wallace Karia amezishukuru serikali za nchi hizo kwa ushirikiano ambao waliotoa kufanikisha ukaguzi huo, ikiwemo nia ya kuomba kuwa mwenyeji wa mashindano hayo.
Nichukue nafasi hii kushukuru serikali zetu nne. Nikizungumza nne kwa maana pia na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Kenya na serikali ya Uganda kwa sapoti ambayo wametupa mpaka kuwa na nia ya kuomba kuwa wenyeji wa mashindano haya. Ukaguzi umemalizika vizuri. Sema kweli wameona kwamba kweli tuko serious na kuna mambo ambayo wametuelekeza tuweze kuyafanya, na mambo hayo kwa upande wetu sisi kwa maana ya Tanzania, kwa Tanzania bara na Zanzibar ni kwamba yako mengi yamefanyika kwa sababu tayari wakandarasi wako site na wameanza na vitu vimeonekana, lakini pia wametuelekeza kwamba hili jambo tulifanya kwa pamoja, na wametoa maelekezo kwa wenzetu wa Kenya na Uganda vile ambavyo bado ambavyo havijafanyika waweze kuvifanya haraka, lakini pia tuweze kuviweka kwenye document ndani ya siku 10 tuweze kuvipeleka tena.
Aidha, Rais Karia ametoa rai kwa mataifa yote matatu kutekeleza kwa pamoja maelekezo yaliyotolewa ili kufikia lengo la Afrika Mashariki kuandaa mashindano hayo ambayo hayajawahi kufanyika katika ukanda huo, na nchi hizo pia zimetakiwa kukamilisha miundombinu ya michezo ambayo itakayotumika kwenye mashindano hayo kabla ya Disemba mwaka 2025. Mimi ni Mohamed Kabwanga, Zanzibar.